U hali gani mpenzi mtazamaji wa IBM Channel, karibu sana katika chaneli yako pendwa, mahali tunapoongelea zaidi kuhusiana na masuala yahusuyo uzalendo, lakini pia kuongelea ukuu wa Mwafrika, kwa sababu tusipojitambua sisi kama watu weusi hakuna mtu atakuja kututhamini wala kututambua. Lakini kwa mtu ambaye ndo mara yako ya kwanza kuingia katika chaneli yetu ya IBM, kwa majina yangu mimi naitwa Isaya Benson Mwakilembe, ni mwalimu wa neno la Mungu. Karibu sana, nipende kukukaribisha sana sana. Lakini leo takuwa naongea kuhusiana na mada fulani inayomhusu mfalme wetu ambaye kwa sasa hayupo duniani, ambaye ni hayati Mheshimiwa Rais John Joseph Magufuli, na kile kinachoendelea sasa hivi kwa baadhi ya watu kuanza kupinga vile vitu ambavyo mfalme wetu alikuwa amevifanya au miradi aliyokuwa ameianzisha. Tulisikia hata kwenye vyombo vya habari. Kumbuka serikali yetu au nchi ya Tanzania ina mihimili mitatu. Mhimili wa kwanza ukiwa ni bunge, mhimili mwingine ni mahakama na ofisi ya rais. Lakini kiongozi katika mhimili mmojawapo hapo alikuwa anaongea na kujaribu kukosoa kwamba Rais Magufuli hakushauriwa vizuri kuhusiana na mradi wa bandari ya Bagamoyo, ambapo ilikuwa hivyo, lakini sasa tukabaki tunashangaa kwa sababu wakati wa Rais Magufuli pia walikuwepo tu na hawakuweza kushauri na hawakuweza kuongea chochote, lakini okay, yote kwa yote, yote ni mema. Lakini nipende kukukumbusha tu kwamba mradi ule wa Bagamoyo, mradi wa bandari ya Bagamoyo, kulikuwa na vipengele vilivyokuwa kwenye masharti au masharti yaliyoambatana na huo mkataba yalikuwa ni masharti ya hovyo sana. Ndio maana mfalme baada ya kupitia ule mkataba akasema no, kichaa peke yake ndo anaweza kukubaliana na mkataba wa namna hii. Labda kwa ambaye ndo haujui, kwa sababu watu wengine wakawa wananiuliza kwamba kwani hii ilikuwaje au mkataba ulikuwa namna gani mpaka mfalme akaukataa. Ilikuwa kwamba wajenge bandari ya Bagamoyo kwa mkopo wa dola za Kimarekani bilioni 10 ambayo mheshimiwa mfalme wetu aliukataa ule mradi. Lakini masharti yaliyokuwemo kwenye huo mradi ni kwamba watakapojenga bandari yoyote kutokea Tanga mpaka Mtwara isiendelezwe au isifanye kazi. Lakini pia vile vile watakapoujenga, sharti lingine, sharti la pili, hilo lilikuwa ni sharti la kwanza, lakini sharti la pili, barabara ya Mbamba Bay isijengwe kwa kiwango cha lami inayotokea kule Mtwara, ile inayopitia kule Mbamba Bay kupeleka bidhaa mikoa ya huku kusini, nyanda za juu kusini, isiendelezwe kwa kiwango cha lami. Lakini swala lingine au masharti mengine yaliyokuwemo kwenye huo mkataba ni kwamba watakapoijenga, itakapokamilika, itabidi mrudishe pesa yao ile shilingi bilioni 10, maana ni mkopo huu mmepewa, lazima muwarudishie mkopo wao. Lakini sharti lingine ilikuwa wakishamaliza bandari ikianza kufanya kazi miaka 33 wao ndio wanaotakiwa kukusanya kodi na TRA wasikanyage mguu wao pale, hao ndio tunawaita wawekezaji. Lakini sharti lingine, umiliki wa eneo lile ambalo ndio eneo lenyewe la hiyo bandari pale Bagamoyo, wangeweza kuwa na umiliki wa miaka 99. Niambie kwa wewe unayenifuatilia hapa, utakuwepo hiyo miaka 99 au tuseme miaka 100, utakuwepo ndani ya hiyo miaka? Ndio maana mfalme alipousoma ule mkataba akauangalia akasema, only mad man can accept this. Sasa ndio moyo wangu unasikitika kwa sababu tayari mfalme hajafikisha hata siku 40 tumeshaanza kujadili kuhusiana na huu mkataba kwamba Wachina ni ndugu zetu na Wachina tutafaidika sana na ule huo ujenzi wa bandari ya Bagamoyo. Nashindwa kuelewa kwani tumeshindwa sisi kupata hizo dola bilioni 10 tujenge sisi wenyewe.
Alafu tukiujenga TRA waanze kukusanya mapato ili kuweza kurudisha. I assure you, kwa masharti walioyaweka kwamba bandari kutokea Tanga mpaka kule Mtwara zisifanye kazi, na kuhakikishia ndani ya mwaka mmoja tu watakuwa wamesharudisha pesa yao, na hii miaka 32 ni wizi tu wa kuja kutuibia. Let me tell you the truth. Wacha nikwambie ukweli. Yaani lazima tufike mahali tuanze kufikiria vitu kama jinsi ambavyo mfalme alikuwa anasema tufikirie nje ya boksi. Sio watu tukae tunafikiri ndani ya boksi. Ukifikiri ndani ya boksi madhara yake ndio haya sasa. Kwa hiyo mwaka mmoja tu watakuwa wamerudisha. Kumbuka Tanzania kama Tanzania ni lango la bidhaa zote zinazokuja za nchi zote zilizoko kusini mwa jangwa la Sahara. Tanzania ni lango. Kwa it means kwamba wakianza kufanya kazi ndani ya mwaka mmoja tu watakuwa wamerejesha pesa yao, na wakisharejesha hii miaka mingine yote ni ya kwao. Sasa leo ukisikia kiongozi tena anaanza kuongea kwanza kwamba oh jamani tutafaidika na hii. No, ni kwa maslahi ya Wachina, sio maslahi ya Watanzania. Mfalme alikuwepo kwa ajili ya maslahi ya Watanzania, ndio maana aliukataa ule mkataba. Turudi nyuma wakati wa Nyerere, kumbuka, rudi nyuma sana wakati wa Nyerere. Wawekezaji walitaka wachimbe almasi huku Mwadui, na wakitaka kuchimba hiyo almasi wakasema sisi kwa sababu tunafanya kazi na nini tutachukua 70%, ninyi tutawapa 30%. Lakini Mfalme Nyerere alikataa, alisema no, huo ni uwizi, kitu ni cha kwangu mimi, kisa tunachimba ndo unipe asilimia ndogo hivyo. No, alisema tunaacha mpaka Watanzania watakapopata akili watakuja kuchimba wao wenyewe. Lakini unfortunately wakati wa Mheshimiwa Mkapa hatukuchukua ile 30% ambayo Nyerere alikataa, tulichukua 3%. Na kwenye ule mkataba wakati wa Nyerere ilikuwa kwamba wanatoa 30%, alafu barabara zote za kanda ya ziwa zitajengwa kwa kiwango cha lami. Lakini unfortunately wakati wa Mkapa tulichukua 3% na barabara hazikujengwa wala hata hawakujenga barabara. Weka moja kichwani, sitaki nianze kuongea mengi hapa. Lakini tumesikia tena mbwembwe zimeendelea tena bungeni, na katika kuendelea tumemsikia tena mbunge mwingine akilikosoa ule mradi wa umeme, lile bwawa lile ambalo hilo sasa tungeanza kulijenga hilo. Kumbuka kwa sasa unit kwa sasa ya umeme unalipa shilingi nafikiri 300 na kama sio 400. Ule mradi ungekamilika au ukikamilika ule mradi, manake unit moja utakuwa unalipa shilingi 36 badala ya shilingi 400. Leo tunaambiwa kwamba ule mradi Magufuli alikurupuka, na katika kukurupuka ule hauwezi ukakuza uchumi. Nakumbuka wakati wa Magufuli ndio uchumi imeenda kwenye uchumi wakati nchi yetu ya Tanzania imetangazwa kuwa imeingia kwenye uchumi wakati, lakini bado tunaambiwa na watu kwamba hao watu ambao wako sasa huku bungeni wanatuambia kwamba Magufuli alikosea. Je, tutamkosoa kwa kila kitu au tutafanyaje? Lakini hili jambo sio geni. Mimi nimekuambia ni mwalimu wa neno la Mungu, na hapa nina Biblia mkononi mwangu hapa, kwa sababu kilichoandikwa humu ndicho tunachosema ndilo neno la Mungu. Tuangalie kitu cha namna hii kiliwahi kutokea pia. Najua Masanja Mkandamizaji aliwahi kuimba kwamba hakuna jipya chini ya jua, yote unayoyaona yalikuwepo tu na yalitokea tu. Ukisoma kitabu cha Waamuzi kuna story kidogo hapa. Kwenye hiki kitabu cha Waamuzi kuna wakati ambao wana wa Israeli walikuwa wamekaliwa na utumwa mzito wa Midian. Hawakuwa na uchumi mzuri, hawakuwa na miundombinu, hawakuwa na kitu chochote ambacho wangeweza kukifanya wakati ule. Kwa nini? Kwa sababu wamekaliwa na mabeberu, na hawa mabeberu wamechukua kila kitu kilichokuwa ni haki ya kwao. Ndipo akatokea mkombozi kwenye kitabu cha Waamuzi ukianzia sura ya 6 pale. Akatokea mkombozi aliyekuja kuwakomboa wana wa Israeli kutoka mikononi mwa wanyang'anyi, majambazi na wezi na wabakaji na watu wakabaji waliokuja kuiba mali zao, hawa wana wa Israeli. Hawa watu mabeberu kwa kipindi kile walikuwa wanaitwa Wamidiani, ambapo kwa leo tunaweza kuwaita Wachina, kwa leo tunaweza tukawaita Wazungu. Wa kipindi kile walikuwa wanaitwa Wamidiani. Akatokea mkombozi wa wakati ule alikuwa anaitwa Gideon. Gideon akaja kuwakomboa.
Na alivyokuja kuwakomboa akafanya ushujaa mkubwa sana, mali zote zikarudi mikononi mwa wana wa Israeli. Wana wa Israeli hawakuweza kuonewa tena na Wamidiani wakati wote aliyokuwepo Gideon. Lakini Gideon alipokufa tu, ndio pointi yangu iliko hapa. Gideon alipokufa tu, nataka nisome sasa. Kitabu ni kitabu cha Waamuzi sura ya 8 na mstari ni wa 33. Mstari wa 33. Waamuzi 8:33. Anasema, kisha ikawa mara alipokufa Gideon, wana wa Israeli wakakengeuka tena, wakaandama Mabaali kwa ukahaba, wakamfanya Baali Berithi kuwa ni mungu wao. Ukumbuke Gideon alikuwa anawaongoza kwa Mungu wa kweli, kama jinsi ambavyo mfalme wetu Magufuli alikuwa anatuambia tumuombe Mungu tu, Mungu muumba wa mbingu na nchi. Kwa dini yoyote ulioko, ni Muislamu, ni Mkristo, ni Mhindu, lakini maadamu unamwamini Mungu muumba wa mbingu na nchi ambaye ametuumba, alikuwa anatuambia tumuombe Mungu kwa ajili yake. Lakini Gideon alipokufa, hawa watu wakakengeuka, wakageuka. Very interesting, kwenye mstari wa 34 anasema, kwani wana wa Israeli hawakumkumbuka Bwana Mungu wao ambaye aliwaokoa kupitia mkono wa Gideon. Ni sawa useme leo wana wa Tanzania hawakumkumbuka Bwana Mungu wao aliyewaokoa kwenye korona kupitia mikono ya mfalme aliyekuwepo. Nataka unisikilize vizuri hapa. Anaendelea, anasema hawakumkumbuka Bwana Mungu wao ambaye ndiye aliyewaokoa na mikono ya adui zao wote pande zote. Huyu Mungu hawakumkumbuka. Mstari wa 35 anasema, wala hawakuifanyia mema nyumba ya Yerubaali, yani Gideoni, kwa kuyafuata hayo mema yote aliyowafanyia Israeli. Kwa mema yote Gideoni aliyokuwa amewafanyia wana wa Israeli, alipokufa wana wa Israeli hawakuikumbuka nyumba ya Gideoni wala kufuata mema yote ambayo Gideoni alikuwa amewafanyia wana wa Israeli. Alipokufa Mfalme Magufuli, wana wa Tanzania walikengeuka, viongozi baadhi walikengeuka, hawakufuata yale mema yote ambayo mfalme huyu wa Tanzania aliwafanyia, walimsahau. Sio tu kumsahau, hata 40 zilikuwa hazijafika wakaanza kukengeuka, wakaanza kwenda kinyume, na ni watu wale wale waliokuwa pale pale ambapo mfalme alipokuwepo. Oh. So sad. Oh, poor Tanzania. Ninaweza kusema I'm so sorry for Tanzania. Kwa nini? Kwa sababu wanasema usimuogope adui anayekuja ameshika kisu, huyo usimuogope, ila muogope rafiki anayekuja na kisu cha kupakia cha siagi, kile kupakia siagi kwenye mkate, huyo muogope sana. Ndivyo ambavyo mfalme wetu alikuwa na watu waliomzunguka ambao walikuwa na visu vile vya kupakia siagi. Naongea maneno magumu kidogo kwa sababu nasikia uchungu sana moyoni mwangu. Kwa nini? Kwa sababu ni bunge hili hili lililokuwa limekaa likijadili Magufuli aongezewe muda. Ni bunge hili hili ambapo Magufuli huyu huyu ndiye aliyewakataza kwamba no, sitaki tena kuisikia hiyo mada ikiendelea bungeni ya kuniongezea mimi muda. Lakini ni bunge hili hili lililokuwa linajadili aongezewe muda. Swali langu, mtu mbaya aliyekosea, aliyefanya mambo ya ajabu, mnajadili vipi bungeni aweze kuongezewa muda ili aendelee kutuvuruga? Unagundua hapa ni wale marafiki wanaokuja na visu vya kupakia siagi, wanajidai ni marafiki, lakini kumbe ni adui. Bora adui anayekuja na kisu ameshika mkononi, huyo usimuogope. Na kwa hili naomba nimpongeze sana Mheshimiwa Nape Nnauye na Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete. Naomba niwapongeze sana, hawakuwa wanafiki kabisa katika hili. Mada ilipopelekwa bungeni kwamba rais aongezewe muda, wao walikataa. Nawapongeza sana tena, saluti kwenu waheshimiwa, kwa sababu hawakutaka kuwa wanafiki. Angalia sasa unafiki wa watu ulivyo. Hawa hawa waliokuwa wanajadili bungeni, wengine wakisema atake asitake tutamlazimisha, lazima aongezewe muda. Leo hii mmegeuka. Mmegeukaje?
Watanzania wanalia, Watanzania wanaumia, mfalme wao ameondoka kwa mema yote aliyowatendea Watanzania. Watanzania wanalia, kama hamyaoni ninyi basi utasema mwenye shibe hamuoni mwenye njaa. Labda kwa sababu wenzetu mmeshiba, labda ndio maana mnaweza mkaongea hivi. Watanzania wanalia, Waafrika wanalia. Magufuli hakuwa rais wa Tanzania, no, alikuwa ni mkombozi wa Afrika, alikuwa ni mfalme wa Afrika. Mkongomani mmoja aliongea vizuri sana, alisema ni kama Yesu Kristo au Mtume Muhammad walivyozaliwa. Mmoja alizaliwa pale Israeli, mwingine huyu Mtume Muhammad alizaliwa kule Uarabuni, kule Maka. Kwa hiyo kwa nini? Kwa sababu ni mkombozi ametumwa kuja kuwaokoa watu wote, lakini kasoro tu eneo, location alipozaliwa, alizaliwa Israeli. Kadhalika Magufuli alikuwa ni mkombozi aliyekuja kuikomboa Afrika, lakini location aliyozaliwa, amezaliwa Tanzania. Oh. Wale wale tuliokuwa tunaomba kumwongezea muda mfalme ili aweze kukamilisha maono yote yaliyoko moyoni mwake, ndio wale wale ambao tumegeuka sasa hivi, ndio wale wale ambao hatutaki hata kusikia, ndio wale wale ambao tunaweza kujadili mpaka miradi yake na kumshangaa kwa nini alianzisha mradi wa SGR akaacha bandari kujenga. Ndio wale wale tunaokosoa bwawa lile ule mradi wa umeme, tunaokosoa ule mradi wa umeme, ndio wale wale. No, tumefika mahali sasa tumeelewa. Mfalme wetu alikuwa ametufungua akili zetu, alikuwa amefungua ufahamu wetu, alikuwa ametuambia wanangu, kujitegemea inawezekana. How comes leo hii uniambie mimi nina tanzanite, uniambie mimi nina dhahabu, uniambie mimi nina almasi, uniambie mimi nina kopa, nina bauxite, nina kobati, nina coltan, nina zinki, nina madini yani ya kila aina. Haya, acha mbuga za wanyama, acha vivutio mbalimbali vya watalii. How comes uniambie nadaiwa madeni na mtu ambaye hana kitu chochote? Hii ndiyo dhana ambayo mfalme aliikataa. Hii ndiyo dhana ambayo mfalme alisema hatutaki, kwa sababu kweli tumeujua kwamba sisi sio masikini. Na siku zote mfalme alikuwa anasema hilo neno la kujiita masikini sitaki kulisikia tena, hii nchi ni tajiri. Lakini leo tunamwangusha. Leo tumeamua kabisa aanguke chini, hatutaki hata kumkumbuka, hata 40 zake hazijafika, hakuna kitu amefanya. Yaani leo tunaona yani vyote alivyovifanya alifanya vitu kwa hasara tu. Okay, tumeanza kukosoa kuhusiana na shirika la ndege ATCL imeingiza hasara ya bilioni sijui 60. Unajua Kenya wana hasara ya shilingi ngapi? Pesa ngapi wana hasara kwenye ile shirika la ndege la Kenya? Unajua South Africa wana hasara ya bilioni mia ngapi? Bilioni 700 na huko, kama nitakuwa sijakosea. Lakini Kenya wana hasara ya bilioni sijui kama mia ngapi hivi, 300 kwenda ngapi huko. Nafikiri kama niko sahihi mtanisahihisha ndugu zanguni. Lakini leo hii tunaona mfalme hakufanya chochote. Yaani alichokifanya ni ujinga tu. Ndio maana tunaweza hata tukakaa na ujasiri kabisa na kuanza kuongea. Na ni sisi ndio tuliokuwa tunasema no, tumuongezee muda. Swali langu, mlipokuwa mnajadili kuhusiana na kumuongezea muda, kwamba huyu aongezewe muda, mlikuwa mnataka kumuongezea muda mtu ambaye ni mbaya? Mlikuwa mnataka aongezewe muda mtu ambaye ni amefanya vitu vya ajabu? Sasa hivi ndio lawama nyingi zimeanza kutokea. Oh, alikuwa ni mbaya, alikuwa ni katili, alikuwa sijui nini na nini, sijui kimeenda kimerudi. Ndugu zanguni, unafiki hautatupeleka popote. Unafiki hautatufikisha popote. Tukumbuke sisi ni Watanzania, tukumbuke sisi tuna watoto na mfalme alikuwa anafanya kwa ajili ya vizazi vijavyo. Tukumbuke tunapofanya mambo leo tunapanda kwa ajili ya vizazi vyetu vijavyo huko mbeleni. Sio sisi, sio kwa faida yetu sisi, ni kwa faida ya vizazi vyetu. Imagine leo hii China imeleta madhara makubwa sana huko Afrika. Na labda kwa kitu kimoja ambacho unaweza usikielewe, na mimi ningependa nikueleweshe kitu cha namna hii. Nataka uelewe jambo moja. Mchina anajua kabisa kwamba ukitaka, kwa sababu lengo na plani ya Mchina ni kutaka kuutawala ulimwengu.
Hivyo Mchina anaelewa kabisa kwamba ukitaka kuutawala ulimwengu ni lazima uitawale kwanza Afrika. Usipoitawala Afrika hautaweza kuutawala ulimwengu. Kwa nini? Kwa sababu nguvu iko huku Afrika. Ndilo jambo ambalo Mchina analijua hilo. Anajua kabisa kwamba nguvu iko Afrika. Ili wale watu waweze kutengeneza, wawe na teknolojia nzuri, wawe na teknolojia kubwa huko Ulaya na wapi, ni lazima waanzie wapi? Lazima waanzie Afrika, kwa sababu huku ndio kuna malighafi za kuchukua kwenda kutengenezea vitu vyao. Leo hii imagine Xi Jinping, rais wa China, anafanya mikataba Afrika ya miaka 100 ijayo mbeleni. Swali ni kuulize, Xi Jinping atakuwepo baada ya miaka 100? Sio kweli, hatakuwepo. Lakini anawaza kwa ajili ya kizazi chake cha tatu, cha nne, cha tano mpaka cha 10 kijacho. Leo anaandaa mazingira kama jinsi ambavyo wao wakina Xi Jinping waliandaliwa mazingira na Mao Zedong. Sasa leo tunasema tutafaidika na Wachina. Tukumbuke Wachina wa sasa sio Mao Zedong. Wachina wa sasa wao ni majambazi, yani wanafanya biashara, hawako kwa ajili ya maslahi ya mtu mweusi. No, wako kwa ajili ya maslahi yao wao wenyewe. Kwa nini walazimishe wewe ukope? Mtu anayekukopesha ana interest gani na mkopo anaokukopesha? Ndugu zanguni, tuacheni unafiki. Mfalme amefanya mambo makubwa sana katika hili taifa. Amefanya mambo mazito sana katika hili taifa. Ni mapema mno kuanza kuongea vitu ambavyo hata havina maana. Ni mapema mno kuanza kumkosoa. Aliwahi kuongea mzee wangu Mkapa, alisema tatizo la serikali za Afrika, tatizo lao ni kwamba wanaona serikali iliyokuwepo ni kama haikufanya, kwa inabidi wao wafungue ukurasa wao wenyewe. Lakini kumbuka hata Mheshimiwa Magufuli hakuanzisha miradi yake yeye mwenyewe, no, alianza pale mzee Kikwete alipoishia. Kikwete alipoishia ndipo alianza kuiendeleza hiyo miradi yote. Ilikuwa kwenye nini? Kwenye maono ya mzee Kikwete. Mzee Kikwete akamaliza muda wake, miradi haijakamilika, Magufuli akaja akaipokea. Ndio maana mzee Kikwete wakati anamkabidhi aliongea hii kauli, alisema kwamba pale mimi nilipoishia wewe anzia hapo, na ninaamini mpaka 2025 Tanzania itafika kwenye uchumi wa kati, na ukweli ikafika kwenye uchumi wa kati kabla hata 2025 haijafika. Sasa leo hii jamani, hata 40 siku 40 hazijafika. Hata maua tuliyoyaweka kwenye kaburi la mfalme hayajanyauka, tayari tumeshaanza kumkosoa. Kweli jamani? Tunasema hivi, kwetu sisi Magufuli ni itikadi. Hata kama kuna watu hawataki kutambua hiyo itikadi, sisi tunaitambua. Kwa hiyo tunaomba tu, mimi ningeomba sana sana sana, viongozi tunapoongea tuwe makini tunapoongea. Naomba nishauri hilo. Mimi kama mwalimu wa neno la Mungu, naomba nishauri viongozi tunapoongea tuwe makini na kile tunachokiongea. Kwa nini? Kwa sababu huku ni kuumiza mioyo ya watu. Watu bado mfalme hajawatoka mioyoni mwao. Watu bado wanamuombolezea mfalme tena na sisi tena viongozi tunaanza kuwatwika tena mizigo mingine tena mizito, kana kwamba kupinga zile juhudi zote alizozifanya mfalme kwamba hakufanya kitu chochote. No, this is not true. Hebu naombeni tuwe tu wa kweli jamani, tuwe wa kweli ndugu zangu. Mimi nisiongee sana basi, kufikia mpaka hapa mimi ni kushukuru mpenzi mtazamaji wa IBM Channel, lakini kimsingi bado tunamlilia mfalme wetu, bado tunaomboleza kwa ajili ya mfalme wetu kwa sababu ametuacha na ameondoka, lakini bado tutaendelea kuishi au kuziishi fikra zake hizi za mfalme wetu ambaye ameondoka. Basi niseme ninakushukuru sana na asante kwa kuwa pamoja nami. Mwenyezi Mungu akubariki sana. Amen.